Ya Wakristo. Wakristo wote wanakula Christmas tarehe 25 mwezi wa 12, na hivi wako katika maandalizi. Leo mwalimu ameuliza, jamani, Wakristo mnakula sikukuu hii, mnatuambia ni kuzaliwa kwa Yesu. Biblia inasema ni kufunguliwa mfungwa Yoyakini tarehe 25, ambaye ni mfalme nani alimtoa gerezani. Leo kijana anaotetea Ukristo kila siku, leo anasema ili swali haliwezi likajibika kwa sababu umeliuliza wewe. Sasa meza haijasema, ulitaka meza ndio ikuulize swali? Angalia sasa matatizo. Yaani ulitaka mwenyekiti wako ndio akuulize swali hili. Kwa ni kuonyesha mambo mengi sana mmetengeneza ya ujanja ujanja. Ya ujanja ujanja. Kwa hiyo mwenyekiti, namsimamisha mwalimu tena.
Naam. Asimame mwenyewe.
Namsimamisha, nampa ruksa ya kujiuliza swali tena mwalimu, ili amhoji tena.
Maanake hapo mwenyekiti atoe aya mbili.
Naam.
Aya ya Yeremia na aya ya Yesu, alafu uulize swali kuwakosoa hao Wakristo tarehe 25. Yaani toa aya hizi mbili, ya Yeremia tarehe 25 ya wafungwa kufunguliwa, aya ya pili Yesu azaliwa tarehe 20 mwezi wa 7. Nyinyi tarehe 25 mnapata wapi? Kwako.
Sasa itakuwa ni ajabu. Yaani wewe adui unamsaidia silaha? Si mambo ya ajabu haya jamani. Unajijibu mwenyewe. Wewe adui unampa silaha. Huyu ameuliza swali la moja kwa aya moja. Kweli Wakristo mnachekecha sana. Waislamu raha si raha. Kwa hiyo sisi tunajipigia tu, hatuna wasiwasi. Na hawa tunaotumia kama ubao wa kufundishia watu. Na mimi naona raha sana Wakristo hawa. Kama wanakuja namna hii kila siku, wanashindwa kujibu hoja, watu wanauona ukweli. Sio lazima hao wasilimu. Kwa hiyo mwalimu, rudi tena ile ile Yeremia ajibu swali. Au unaweza ukapiga 1:26 mwezi wa 6.
Waislamu kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi, kohoa kidogo tena takbir. Waislamu raha sio raha, aibu yetu aibu yao. Waislamu raha sio raha.
Ngoja kwanza, mrudishe mwenyekiti maiki kwanza. Mrudishe kwanza maiki. Nadhani wewe kwa sababu hujaonekana siku nyingi hapa, bado upo kizamani sana na maneno ya shombo. Hayo maneno sasa hivi hatuyataki. Hayo maneno sasa hivi hatuyataki kwa sababu utakaribisha mashambulizi yasiyokuwa na sababu. Mimi kama mwenyekiti siwezi kukubali mwalimu akisimama aongee maneno ambayo. Kwa naomba mwenyekiti, mwalimu wako hizo mbembe za kupiga ngumi mambo ya zamani hayo hapana. Lakini mambo yale mengine mengine ambayo inafika kipindi labda upande wangu nao waje wajibu, hilo msikubali.
Hebu ngoja, tunaomba ngoja kidogo. Tunaomba fundi mitambo, unapokuwa unasimamia mitambo basi usikae mbali na mitambo. Unajua kuna vitu vingine vinashangaza. Wewe daktari, mgonjwa yuko ICU, unafunga milango alafu unaondoka wewe na nesi, unategemea mgonjwa aweje?
Afya tu.
Kwa hiyo fundi mitambo, hebu tunaomba ukae eneo lako. Kama mafuta tuma mtu, vijana wapo wengi wa Kiislamu, tuma mtu afuate mafuta.
Nimeona Mbogo amerekebisha. Mbogo kakae kule kwenye mtambo kwa sababu
Amboga ni engineer, mimi namjua. Ana diploma ya engineer, ni engineer mzuri tu. Usione kavaa kilemba. Aya. Anacheka alafu namtania. Aya, kauliza swali.
Tusemeni la ilaha illallah. Ndugu zangu, mimi naona mwalimu wa Kikristo baada ya kusimama pale, mimi naona hakujiandaa. Mpaka amepandishwa pale hakujiandaa. Kumbe leo ndugu zetu wanatuambia kumbe wenzetu wa Kristo wanaposherekea tarehe 25 mwezi wa 12 ni uongo. Leo ametuthibitishia ndugu zetu wa Kristo, kumbe ukifika tarehe 25 mwezi wa 12 ni uongo. Jibu ya mwalimu. Mimi nataji aya, nimetoa andiko ndani ya Yeremia 52:31 inatuambia ikifika tarehe 25 mwezi wa 12 ni siku ya kutolewa wafungwa. Hiyo ni andiko ndio limesema, sio mimi.
Swali langu liko pale pale, wapi aya ndani ya Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Malaki, kuanzia Mathayo mpaka Ufunuo wa Yohana? Kama hakuna, hata kwenye gazeti la Kasheshe, la Nipashe, nyumbani tunataka aya ndani ya Bible. Wapi aya Yesu kazaliwa tarehe 25? Ili nyinyi mnaposherehekea tarehe 25 mmepata wapi? Salamu alaykum.
Jamani, hili swali ni dogo sana, ni simple question. Kama hauna aya, mnasherehekea Christmas kwa utashi wenu, wewe sema tu. Mwalimu, ndugu zangu Waislamu na Wakristo, hakuna andiko ndani ya Biblia inalosema sisi tule Christmas. Basi kama ipo, mwambie andiko hili, twende swali la pili. Mwenyekiti.
Asante, anasema tule Krismasi, Krismasi si inaliwa. Yaani mwenyekiti siwe roho yake ukoje? Nashinda hata kwa sasa Krismasi inaliwa. Kwa nini mnakula maulidi? Vitu vingine yaani unapoongea kwanza ujue upande wa pili ataongeaje. Yaani unapoongea wewe kwanza ujue jirani yangu atajibu nini. Wewe mnaenda anakula maulidi. Haya, Abel, kijana mwenzio huyu.
Wakristo, haleluya. Unajua kuna shida kubwa ya kujenga hoja kukurupuka. Kawaida mtu akiongea jambo ndio umuulize ushahidi. Umetuambia tarehe ni hii, ndio idai ushahidi. Tarehe umezungumza wewe. Kwa mfano hawa wana maulidi Waislamu wako wanaosherekea na kuna wasio sherekea, lakini nini? Mimi ndai aya, naomba aya kwenye Qur'an, takuwa sina akili timamu. Cha msingi hao wanasherekea bwana, jamani, nimesherekea, hebu niambieni mmepata wapi? Usipangie nataka umu wewe mtoto. Nataka Biblia iseme. Sasa wao wanasherehekea sasa, umebana mnasherehekea tarehe mwezi wa 12. Mmepata wapi? Alafu wakujibu wao sasa ndio uhoje. Sasa unajua wapata wapi? Ah, Biblia na iseme. Huo mtoto ndugu yangu, mtoto huo. Nikasemaje? Ili umkosoe mtu, bwana, Biblia katika Luka 1:12 inasema tarehe 1 ya mwezi wa 6 Yesu ndio kazaliwa. Nyinyi mmepindua mmeka tarehe, umepata wapi? Tarehe huna kama naomba. Kwa bibi ndugu yangu vipi? Kwamba ili udai ushahidi toa wewe. Kwa mfano nukuu Yeremia, umetoa aya katika Luka 7 ukatoa aya. Safi, tukubali. Kwa nini kwa Yeremia? Njoo kwa Yesu, kwa Yesu bwana, katika Luka 1:30 ngapi inasema hivi, alafu ndo udai aya. Akajenga swali, ninyi mmepata wapi? Hiyo ndio sasa hiyo sote saa. Sio niambie Biblia naomba ndio iseme. Je, hawa wanaosherehekea hiyo tarehe walikuwa Biblia ndio imesema, walikwambia hivyo? Naongea tena, wanaosema kwamba tarehe wanasherehekea wao, useme Biblia naomba iseme. Wao wanasema Biblia imesema hivyo, na walikwambia hivyo. Mtoe mfano mmoja, msomaji, msomeshe 1:5 kitabu cha Yohana.
Na ana
1:5 Yohana. 1 ndio.
nadhani hata ulimwengu usingetosha kwa vile vitabu vitakavyoandikwa.
Kwa nini? Wakristo, haleluya.
Amen.
Kwa mfano andiko Yesu kaenda kuoga. Biblia inasema Yesu kaoga. Nakwambia Yesu alikuwa mchafu kuoga, alikuwa ogi. Akili za jamaa huyo. Biblia haijasema kama Yesu alikuwa anatembea au kwa mfano alikuwa na miezi mmoja haijaandika. Ana miezi miwili haijaandikwa. Nakwambia nataka kanuni siku nyingine kujengea kuswali. Mimi kwa mfano ni nukuu Qur'an nikajengea swali. Kwa nini nukuu aya nikajengea swali? Ndio kawaida kujenga hoja. Unanukuu aya unajenga swali. Ukija hapa ukasema mwezi wa 12 kwa Yeremia wakati huo, alafu naomba sasa aya. Kwa toa aya. Kwa mfano nina Nabii Isa alayhi salamu hapa, naye kazaliwa, tarehe yake na mwezi wake uko wapi? Na ukosoe. Yaani kama tarehe na mwezi huna, huwezi kukosoa wala siku moja. Ili ukosoe kitu wewe unacho.
Naam.
Jamani, ukweli wangu uko hapa. Hii inasema hivi. Mimi nikipiga sema naomba ushahidi wako. Mwenyewe hata aya hana, hata na Biblia iseme. Huo mtoto ndugu yangu. Kwa mwenyekiti, kwa kuwa huyu bwana hana tarehe wala hana mwezi wa Bwana Yesu Kristo, Kwa hawezi kuwakosoa hao wanaosema hizo habari.
Naam.
Ili awakosoe aje na tarehe na mwezi kamili, mabwana waonekane kuwa waongo.
Muda wako umeisha.
Asante.
Asante, nashukuru. Sasa kama ni msiba si nani kafa, mtatuambia baadaye. Mtatuambia baadaye nani kafariki. Mwenyekiti, nashukuru kwa sababu unajua hivi vitu bwana vingine kitaalamu sana. Huyu ni kijana wangu. Huyu tumemtoa kwenye Uislamu. Nikisema nimuelezee mambo mengi sana nikiwa Mwanza pale, anatoka kwa mwanafunzi Masinge huyu. Piga dawa mwisho akasio kalainika, huyu hapa naye mezani. Kwa hiyo anapojibu kwamba anajibu vitu kitaalamu sana. Ili ukosoe jambo lete upande huu, halafu yeye alete ziada yake. Sasa wewe huna, alafu wewe unasema nataka hivi, alafu nataka aya au gazeti la kashesha. Sasa gazeti nalo haya. Vitu vingine jamani, kujitapatapa tu hivi ili nawe uonekane nawe ni mtu na nini, inakuwa shida sana. Ama mambo huwa ya kizamani sana, tushaacha huko zamani. Gaspar, naita swali sasa.
Lakini unapoleta swali ujue kwamba swali lililoulizwa halikupewa majibu. Kwa sababu gani? Mnaokula Christmas ni nyinyi.
Hakuna nakula Christmas.
Ngoja nimalize. Mnaosherehekea Christmas ni nyinyi. Mnaosherehekea Christmas ni nyinyi. Mwalimu wangu ametaka ushahidi wa Biblia. Kwa sababu gani ametaka Biblia? Biblia ndio kiongozi cha Wakristo. Wenzetu hamna suna wala hamna nani, Biblia. Alafu nakwenda kwenye kimbio, Yesu alikuwa hivi. Huyo hajamuuliza Yesu kwamba Yesu alifanya mambo mengi. Huyo hajauliza matukio ya Yesu, kauliza matukio ya Wakristo, na huyo ni Mkristo. Christmas unasherehekea Mkristo. Wapi andiko umeambiwa usherehekee? Wewe ungetuambia hivi, katika Biblia hakuna, ila tulikaa tukakubaliana hivi na hivi, sawa. Katika Biblia hakuna, historia inasema hivi na hivi, sawa. Lakini vyovyote kujibu kuonesha kwamba ni vitu vya kutengeneza. Lakini hapana, tunasema kwamba funika kombe mwana haramu apite. Endelea na swali.
Mwenyekiti, unachokiongea ni sawa sawa mimi niseme nataka aya ndani ya Qur'ani. Eid al-Hajj, Eid al-Fitri itajwe hivyo hivyo, na Maulidi ya kuzaliwa Mtume itajwe hivyo hivyo kwenye Qur'ani.
Vyote utapewa.
Subiri, wewe huna aya hiyo, sio vyovyote, huna aya hiyo. Huna hiyo aya.
Wewe sikutaka sema tukufundishe.
Tulia kwa zamu yangu. Unajua tena wewe mimi nakusikiliza.
Haya, ongea. Ongea, okay, ongea, ongea, sole.
Sikiliza.
Ongea, ongea.
Naam, kanuni ni kwamba anapoongea mwenzio msikilize. Hata akiongea utumbo msikilize. Mimi hii Qur'ani sinaisoma, si hapa. Kwani mimi sinaisoma? Kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas. Sijakuta Eid al-Hajj, Eid al-Fitr wala Maulidi. Ila zinapatikana nje ya vitabu hivi. Ila huyo yeye sasa anataka aya. Sasa ukitaka aya maana toa aya kwanza, alafu ndipo atoe aya mwenzio. Ndio mwalimu anachokitaka. Lakini kutaka nataka aya inayosema hivi. Je, wewe umetoa inayokataa hivyo? Ndio mdahalo. Ndio mdahalo ulivyo. Sasa wewe utajadili na Manzese tu. Kwenye debate kubwa huwezi kuingia, atakupa mic nani? Kwa mic. Gaspar. Kula mic.
Sasa kinakuja kibano.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Yaani uwanja huu wanakunjua.
Subiri, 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 subiri. Hayo maneno mimi kama mwenyekiti siyataki. Nataka uulize swali. Ama mambo kibano, acha wasikilizaji wenyewe ndio waseme, sio walimu nyinyi mseme.
Haya. Haya, swali linakuja.
Haya.
Unajua yule kijana akajitapa sana hapo. Kaongea ongea na muangalia tu bwana ni kalenga huyo. Sasa kinakuja hicho. Hebu soma 7:47 Qur'an.
Naam, 757 Qur'an,
Sikiliza balaa hiyo. Aha.
ambao wanamfuata mtume nabii aliyeumi asiyejua kusoma wala kuandika.
Ndio. Yaani Muhammad. Inatosha. Muhammad tunamwona kwenye Qur'ani hii. Tunaambiwa aje kusoma na kuandika. Sasa yule aliulizia mazazi ya Yesu. Na mimi naulizia mazazi ya Muhammad. Huyu asijua kusoma na kuandika. Nyinyi mnasherehekea Maulidi. Aya gani kwenye Qur'ani mmeambiwa msherehekee Maulidi? A, B. Muhammad Maulidi hiyo alizaliwa tarehe ngapi? Mwezi wa ngapi? Mwaka gani? Kwa msingi wa Qur'an.
Kwa mujibu wa Qur'an.
Kwa ajili ya Qur'an.
Simple question. Ah.
Haya bwana, sasa mwalimu yeye kaona kwamba kukiriwa kwa mwali na kwa kungwi. Basi ameenda na Yesu aligeuza hilo swali lije kwa namna hiyo kwako hiyo.
Mpelekea kiti akasoma. Aha, kiti. Unaona sasa ndugu zetu wanavyoamanika. Wao wanafikiri Uislamu ni dini ya kibubusa tu. Uislamu sio dini ya kibubusa bubusa. Kila kinachofanywa na Waislamu kina mambo makuu matatu Waislamu. Kuna Qur'ani, kuna Sunna ambayo ni mwenendo wa Mtume, kuna subiri kwanza.
Hebu samahani kidogo. Samahani mwenyekiti, samahani tu, samahani.
Na.
Mwenyekiti, hayo yote unayosema wewe inatakiwa aseme mjibuji, sio wewe.
Sasa itakuwa sio mkuta.
Sio kazi yako wewe hiyo.
Ngoja kwanza, wewe mbona unachelewesha? Mimi mwenyekiti bwana nachelewesha. Wewe mbona umechelewesha? Wewe tulia, tutoe ufafanuzi, mwalimu nimpandishe.
Mimi nasherehesha majibu.
Na mimi nachelewesha, sijui atakachojibu.
Nini? Si unaona sasa ndio shida hiyo.
Lakini mimi nachelewesha.
Haya, endelea.
Haya, wewe tulia. Tulia tu tukwambie, kila lililofanywa na Waislamu limesimama katika nafasi tatu. Kuna Qur'ani, kuna sunna za Mtume ambaye ni mwenendo wa Mtume. Jambo la tatu, kuna historia kabla ya Mtume na baada ya Mtume. Na hata Qur'ani ukiisoma ni historia. Inapotupa habari za Musa ni historia. Kwanza ajue ndugu yetu. Kwa mimi namsimamisha Mwalimu Mbogo ili amfundishe sasa kwamba maulidi ni neno gani, linamaanisha nini kwa ushahidi wa historia wa Qur'ani wa Sunna. Na si kila jambo wanalofanya Waislamu lazima ukutwe limeandikwa ndani ya Qur'ani. Na ile nataka nikwambieni Waislamu si sahihi. Ngoja kwanza wewe. Si kila linalofanywa na Waislamu unaweza ukalikuta ndani ya Qur'ani. Waislamu wanakombani mambo mawili, Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa ndugu zetu wale hawajui. Kwa sasa nampeleka ili awafundishe kwanza historia. Fundisha historia kwa dakika moja. Baada ya historia fundisha ushahidi wa vitabu. Baada ya ushahidi wa vitabu fundisha sasa maandiko ya Qur'ani. Na hata Mtume wakati anaondoka katuachia vitu viwili, Qur'ani na Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hata Qur'ani ndivyo ilivyotuelekeza. Sasa na hiyo nao mtapiga haleluya. Subiri apande.
Samahani kidogo tu, samahani kidogo, sekunde kadhaa.
Hebu kaa kidogo mwalimu.
Swali ushajibu tayari kwamba kwenye Qur'an haijaandikwa, ushajibu. Sasa wewe unasimama kwa nini?
Tulia basi.
Ushajibu tayari.
Tulia.
Tushalizika sisi, hamna.
Umalizika.
Si umejibu hamna.
Sasa tulia hoja ufundishwe.
Nini sasa?
Sasa utulie. Jamaa mtu vipi huyu? Waislamu sisi labda turudie tena. Turudie tena kabla hajashika maiki mwalimu. Waislamu wote duniani kigezo kwetu kipo sehemu mbili. Ni Qur'ani na Sunna. Yaliyoko ndani ya Qur'ani ni maandiko ya Mungu, Sunna ni mfumo wa Mtume. Labda tumfundishe ndugu yetu wajui. Tunaposema Qur'ani ni kitabu maandiko ya Mungu, Sunna ni maneno ya Mtume, na Mtume asemi ni wahai. Mwalimu simama ufundishe. Wewe tulia tu.
Mwaipopo hata usipate shida. Majibu yapo ya kutosha tu. Rudisheni basi hiyo Qur'ani pale mezani kabla sijahesabiwa muda wangu. Haya. Mimi nianze, napenda sana nianze na Qur'ani. Soma Qur'ani sura ya 10 ya 58. Mungu anasemaje? Tunaruhusiwa kusherehekea, turuhusiwi? Naanza na hilo hapo.
Sura ya 10.
Aya 58. Surati Yunus.
Sura ya 10 aya 58.
Inasemaje?
Bismillahirrahmanirrahim.
Aha.
Sema kwa fadhila za Mwenyezi Mungu
Aha. Kwa fadhila za Mwenyezi Mungu.
na kwa rehema yake.
Tulia kwanza. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mwenyezi Mungu anasema na hatukuleta wewe Muhammad ila uwe rehema kwa walimwengu wote. Sasa Mwenyezi Mungu anasema kwa fadhili zake. Rudia hapo tena. Kwa hiyo rehema ni mtume hapo aliyokusudiwa. Endelea.
Sema kwa fadhila za Mwenyezi Mungu
Sema kwanza kwa fadhila za Mwenyezi Mungu na rehema yake ambaye ni mtume kamleta kwa watu,
na kwa rehema yake ndio mmepata haya.
mmepata haya. Ehe.
Basi na wafurahi.
Basi Waislamu takbiri. Haya, Mungu katuruhusu kufurahi. Tatizo liko wapi? Kwa hiyo kusherehekea ni furaha, tatizo liko wapi? 33:50 Qur'ani.
33:50 Qur'an. Wizani Mungu kakataza huko? Mungu karuhusu. Alikuwa hana hiyo. Ulikuwa huna hiyo.
33:50 Qur'an.
Inasemaje?
Bismillahirrahmanirrahim.
56, nenda 56.
56.
Naam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aha.
Hakika Mwenyezi Mungu
Hakika Mwenyezi Mungu
amemteremshia rehema mtume
anamteremshia rehema mtume, aha,
na malaika wake wanamuombea dua kwa vile vitendo vizuri alivyovifanya.
na malaika wake wanamwombea dua. Endelea.
Basi enyi
Sasa kila Muislamu mkono juu, sikiliza Mungu hiyo tangazo. Ehe.
Waislamu, mliopata neema hii
Enyi Waislamu ambao mmepata neema hiyo ya kujiwa na mtume, ya kufundishwa na mtume,
ya kufundishwa na mtume, mswalieni mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Unaona maneno haya? Ndio kazi wanaifanya Waislamu hiyo. Kwa furaha wanamtakia rehema mtume, hana shida. Kwa hoja imeshinda. Akauliza, mtume kazaliwa tarehe ngapi mwezi gani? Ukurasa 79, Ar-Rahiq wal Maktum. Soma hiyo. Sisi tumejiandaa ndo tukaja hapa. Soma hiyo.
Aya, ukurasa wa 79 inasema
Inasemaje? Soma kichwa cha habari kwanza.
kuzaliwa
Kuzaliwa kwa nani?
na miaka 40
Kuzaliwa
na miaka 40 kabla ya utume.
kabla ya utume. Soma.
Kuzaliwa
Ndio.
Bwana wa mitume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa katika mtaa wa Banu Hashim.
Aha. Kwanza mpaka mtaa umetasoma vizuri.
Ninalingana na hilo na tarehe 20 au 22 ya mwezi wa Aprili mwaka wa 571 CE.
Ndio, endelea. Aha. Unaona maneno hayo. Kwa hiyo kwa mujibu wa vitabu tunajua mpaka tarehe, mtaa na saa ngapi alizaliwa mtume, ilikuwa mtaa gani. Sasa wewe unasema eti anamhoji ndugu yangu hapa, mdogo wangu Mrisho, anamuuliza sasa wewe mbona hujatoa Yesu kazaliwa mwezi wa ngapi? 1:26 kitabu cha Luka 1:26. Nyinyi ndio mnasherehekea tarehe 25 mwezi wa 12, mmepata wapi? Mnachafua mji, kuna siku mnaita siku ya mitende, mnachafua mji na matakataka ya mitende. Sasa wewe unasema leo sisi hatujasema mezani, mmepata wapi? Bado swali hujajibu mdogo wangu. Hujajibu mdogo wangu Abeli.
1:26 Luka.
Inasemaje?
Kwa wale wenye kuandika.
Soma baba.
Inasema mwezi wa 6 Malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi.
Inasemaje? Mwezi wa 6 ambapo kwa nani? Endelea. Endelea.
Jina lake bikira huyu ni Maria.
Ni nani? Huo unazungumzia uzao wa Yesu. Endelea. Mwezi wa 6. Aha.
Akaingia nyumbani kwake, salamu uliopewa neema yu pamoja nawe.
Akamwambiaje? Aha. Bwana, endelea.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Ya kwamba aha, inatosha. Hapo ni mwezi wa 6 mimba inapatikana. Hivi mwezi wa 12 kwa Yesu alizaliwa njiti? Kwa hiyo maana yake atakuwa hajatimia. Kwa hiyo mwezi wa 12 Yesu hawezi kuzaliwa kwa sababu mimba mwezi wa 6. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaona bwana, mambo yanayo namna hiyo. Nimesema hivi, Waislamu sio mabubusa. Wallahi Waislamu, kila jambo analofanya Muislamu lina dalili na ushahidi. Waislamu sio watu wajinga wajinga tu wa kusukuma sukuma, hapana. Kwa hiyo Muhammad amezaliwa tarehe hiyo mpaka siku mpaka mtaa. Unaniangalia, usiniangalie macho.
Mimi ndio maana kataa kuongea na Waislamu. Mambo ndio haya kabisa. Swali za vingine na jibu vingine. Mimi sasa ndio ulama kwa sababu mambo ndio haya. Wewe nimekuza hivi kwenye Qur'an ya gani msherehekee maulidi? Sio haya maulidi ndio hii. Atoa sasa 3:56, hebu isome. Tuanze na maulidi hapo. Wewe vipi ndugu yangu? Wewe majibu wewe. Wewe ni msala ulama utaweza wewe? Hebu soma hiyo sasa 3:56. Je, kuna maulidi hapo? Ndio jibu kajibu haya hii. Na mimi naangalia je, ina maulidi? Yaani matabu hapo kuongea na hawa. Soma hiyo.
Ambao wanamfuata mtume.
Sasa 3:56.
33:56.
Aliyesoma majibu yeye.
Ile kumswalia. 33:56 inasema hakika Mwenyezi Mungu anamteremshia rehema mtume na malaika zake, wanamuombea dua kwa vile vitendo vizuri.
Aha. Subiri sasa kidogo. Subiri hapo sasa. Ukisikia maulidi maana kuzaliwa, mazazi ya Muhammad. Maulidi ni mazazi ya Muhammad. Unasherehekea maulidi kuzaliwa kwa Muhammad.
Aya gani kwa msingi wa Qur'ani?
Hapo anamsalia
Hapo kwa msikitini wanaswali. Ala yuko pale msikitini na malaika kwa msikitini, alakiba wanaswali. Sisiulizi kuswali mimi wewe. Naulizia kuzaliwa kwake yeye Muhammad kwa mujibu wa Qur'ani. Sasa aya inajibu kuzaliwa hii. Bako vipi? Unatazama? Mimi ndio ulama. Waislamu wana wakati mgumu. Sasa nauliza maulidi atoa kuswali. Hapa nataka maswali kwa Wakristo. Hii maswali hamwezi kujibu. Wewe sasa mara pili mmoja usirudi tena. Labda kuna shehe atakuja mwingine. Wewe usirudi mara pili kujibu swali hili. Kwa sababu wewe ushachemka. Nauliza maulidi kuzaliwa kwa Mario to aya swali. Aje shehe mwingine kutoka Madina Maka aje swali hili. Aya gani nyinyi mnasherehekea maulidi? Na bei vitu tunapanda bei. Mchele mpaka 10,500 kwa kilo. Mwana bwana. Mpaka mahindi anapanda bei, unga anapanda bei. Kumbe sherehe yenyewe hamna. Watu serikali wanapumzika siku ya maulidi. Kumbe wenyewe hamna kitu. Sasa katoa kitabu kinaitwa si nani Maulidi Barazani, ni kitabu gani? Hebu soma hapo.
Arahaki al-Maktum.
Soma kwanza hapo. Anasema nadhani mwaka wa tembo. Sasa mwaka wa tembo sasa hivi unaomba ajira serikalini, unajaza fomu mwaka wa tembo mwezi nani tunaona kwa ajira tena. Waislamu ndio. Sasa swali langu liko kabisa sasa bado sijajibiwa. Swali nyongeza bado. Nikijibiwa na swali la nyongeza bado sijajibiwa. Aya gani? Sababu Qur'an imejitapa yenyewe, yote yako ndani ya Qur'ani. Sasa nataka tuone Qur'ani si jibu. Ungesema hivi, bwana, Qur'ani haitambui hayo. Ila mimi na kitabu kingine cha pembeni kama alisema Mbogo nani Mwaipopo. Alijua hiyo. Usoma vitu vitatu. Kuna si nani, kuna nani? Wewe ukijibu Qur'ani hamna. Sina jibu. Sasa kama ukome jibu na pale pale. Aya gani ndani ya Qur'ani mmeambiwa msherekee maulidi? Iseme Qur'ani maulidi. Makiji mtaani huko mchele unapanda bei, mnaambia wenye duka nile mchele maulidi leo. Aya gani msherekee maulidi kwenye Qur'ani? Na Qur'ani tarehe ngapi mwezi wa ngapi maulidi kazaliwa kwenye Qur'ani? Aya iseme. Asante.
Masuala ya mchele nini achana nayo. Yaani mambo ya mchele si mambo ya kula tu ya kawaida. Achana nayo. Takiwa tusitiki kwenye hoja ya msingi. Simamisha mada, haya mambo ya mchele nini kula kula, achana nayo. Haya ni ya kawaida tu kwa sababu mchele unaliwa hata bila sherehe. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya nyongeza nyongeza ambavyo mimi nakuombeni walimu wangu, hebu simameni kwenye kile ambacho umekisimamia na kukiamini kwamba unakipeleka kule. Vitu vingine kama unavyo achana navyo, simama, peleka mzigo kule. Zile mbwembwe na nini, achana nazo. Achana nazo. Ni hiyo tu walimu wangu, nafikiri mnanisikia. Kwako hiyo mwenyekiti. Swali nafikiri umelisikia. Yeye anachosema anataka humo kwenye Qur'an. Kama hamna unasema bana humo hamna, ila ipo sehemu nyingine. Basi kwako hiyo.
Aya, ndugu zangu, mimi nimeanza kuingia wasiwasi kwamba inawezekana tumetafuta wanafunzi wa primary kuwapeleka mlimani pale kufanya mjadala na watu ambao wanachukua degree ya kwanza. Sasa hili ni tatizo. Kijana ameuliza swali dalili. Mwalimu Mbogo amesimama kampa dalili, kamuonesha aya Qur'ani. Mungu anasema hakika Mwenyezi Mungu na malaika wanamtakia rehema Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na nyinyi Waislamu mlioamini mtakieni rehema huyu. Sheikh akasema tunasema Allahumma salli ala Muhammadi, tunamtakia rehema Muhammadi. Baada ya hapo tunafurahi, tunaomboleza, tunakula na kunywa, tunafarijika. Kijana akasema anataka dalili nyingine. Mwalimu kasimama kamsomea historia, kasoma historia ya Bwana Mtume, kazaliwa hapa mwaka huu. Kipindi kile ilikuwa wakati wa kuandika tarehe kama leo hakuna. Sasa itafikia mwisho atauliza naomba cheti cha kuzaliwa cha Mtume Muhammad. Kama tutaenda hivyo ataomba hata cheti. Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi namrudisha tena mwalimu aende tena akafundishe.
Usijishike shavu baba, bado ndio kwanza tunaanza.
Nimefurahi.
Wewe furahi tu. Nenda mwalimu, unafurahi kwa sababu kuomboleza?
Ile kwamba wakati ule kuandika tarehe haikuwa hakuna, ile kulikuwa na mwaka wa ndovu. Kwa hiyo tarehe 9 ile uongo.
Wanachukulia matukio.
Lakini unakuelewa wewe. Mimi nakuelewa vizuri sana.
We twende tu mwalimu.
Aya, hebu mpelekee msaafu pale. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Unajua kuna mfano mmoja Yesu aliutumia kwamba watoto hawa anawakusanya kama vile kuku akusanyavyo vifaranga vyake kati chini ya mbawa zake. Sasa mfano wa Yesu, ukimwangalia kuku kweli leo unaweza ukampiga jiwe hapo anafukua fukua kwenye mpunga, ukimpiga jiwe anakimbia anaenda kule, akifika kule anajiuliza jiwe hili limepigwa jana leo, itakuwa juzi, anarudi tena unampiga lingine. Kwa hiyo huyo nishamjibu. Ila kwa mfano huo wa Yesu aliotoa kama kuku akusanyavyo vifaranga vyake chini ya mbawa zake, huyo anatumia mfano huo kwa sababu unaposema kwamba nataka ndani ya Qur'ani, sawa? Qur'ani nilishatoa 42:10 Qur'ani, ngoja nikuongezee hiyo tena ili ujue kwamba sikwenda kibubusa, mimi nilikuwa na references zinanituma niende kule.
Nilikuwa kusahau, nitaka nikurushie.
Kafurahi. Ah, subuti nisahau tena hiyo.
42:10 Qur'an, bismillahir rahmanir rahim.
Nisahau silaha vitani inakuwaje? Endelea.
Na mkitafiana katika jambo lolote,
Mungu anasema ikiwa kuna jambo lolote imeleta ikhilafu kwenu.
rejeeni kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume,
Kwa hiyo kwanza tunarejea kwenye Qur'ani, kisha tunarejea kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, kwani
kwani hukumu yake iko kwa Mwenyezi Mungu.
inatosha. Kwa hiyo ukiangalia, mimi nimetoa ushahidi kwamba kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu na rehema zake, kwa kuletewa rehema kwenu, 10:58 Qur'ani. Irudie hiyo, nairudia tena, alafu nikufundishe vizuri hapo uelewe. Kwa hiyo hoja ya msingi nyinyi mtakiwa sasa mtuambie kwamba tarehe 25 mwezi wa 12 kama alivyouliza mdogo wangu hapa kwamba mnasherehekea kuzaliwa kwa Yesu, lakini ukataka tarehe, ukataka nini aitoe yeye. Tumeona mwezi wa 6 malaika ndio anatumwa, mimba inapatikana. Sasa mwezi wa 12 Yesu atakuwa amezaliwa. Kwa hiyo mtakuwa mnatudanganya. Soma hiyo.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Na kwa fadhila za Mwenyezi Mungu
Na kwa fadhila za Mwenyezi Mungu
na kwa rehema yake ndiyo mmepata haya, basi na wafurahi
na rehema yake ndiyo mmepata haya, basi na wafurahi, faliyafrahu, na wafurahi. Aha, kwa hayo,
kwa haya ni bora kuliko hivyo mnavyovikusanya.
haya ni bora kuliko hivyo mnavyovikusanya. Kwa hiyo wanasherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumtakia rehema. Ndio nikatoa aya sura ya 33 56. Mwenyezi Mungu anasema, Mwenyezi Mungu na malaika zake wanamtakia rehema, na wenyi Waislamu mlioletewa fadhila hizi msalieni Mtume. Sasa wanajua msalieni Mtume, wanajua kuwa unachukua kopo, unatawaza, unainama, unasujudu. Sasa mfano sikiliza hapa, Waislamu msalieni Mtume. Haya, wametawaza hapo na kurukuu hapo. Kwa hiyo nyinyi hamjaelewa, ndio kinachofanyika kwenye mazazi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaposema maulidi maana yake mazazi. Labda mseme Muhammad hajazaliwa, mseme hakuna andiko Muhammad kazaliwa. Ndio tumetoa kwenye historia Muhammad kazaliwa mpaka mtaa. Tena kazaliwa asubuhi. Kwa hiyo hoja ya msingi mmechemka. Baba, upo?
Nipo.
Mimi naona tuwafundishe tu. Kwanza, kwa mujibu wa maandiko tumeweza kutoa usahihi kwamba Waislamu tunasherehekea maulidi, mazazi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumtakia rehma, na aya tayari tumeshatoa. Baba, piga hiyo 33:56 Qur'an. Rudia hiyo. Majibu yako sahihi kabisa. Ila kijana tu haelewi. Alafu anajiita ulama. Tulia, tulia. 4:13 Matendo anajiita ulama yule. Sasa mimi hapa nina elimu kuliko wanafunzi wa Yesu. Nakupa ushahidi hapo. Sio wewe. 4:13 Matendo. Soma hiyo.
4:13 Matendo.
Inasemaje?
4:13 Matendo ya Mitume inasema,
Alafu ukisema ulama ni wingi. Sema alimu ni mmoja. Ukisema ulama yani mimi ni mwanavyuoni, hiyo sio lugha sasa. Soma kwanza uelewe. Soma hiyo.
basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana
Tulia. Kwa hiyo andiko linasema walipoona ujasiri wa Petro na Yohana. Kwa hiyo wewe ni mjasiri tu wa kusema, ila elimu huna. Endelea.
na kuwajua kuwa wasio na elimu.
Ni watu, unaona. Kwa hiyo Petro na Yohana walikuwa hawana elimu, pamoja walikuwa na Yesu. Mimi nina elimu kuliko Yohana wala Petro, sio wewe. Wewe usijisifu hapo.
Mwalimu atutajie mtaa aliozaliwa Yesu.
Atuambie mta.
Hiyo kazi. Mimi mwenyekiti naomba niishie hapa. Leo walimu wapo, kuna Sheikh Kiroboto pale, Sheikh Ibrahim Bakonzi, pia tunaye kijana wetu huyu ni msoma dua maarufu, na ikiwezekana leo apate walau dakika 10 awaombee Waislamu dua katika viwanja hivi waliotoa na wasiotoa, na sisi pia tunahitaji dua.
Na sada
Salamu alaykum.
wa alaikum salam. Watukufu wa Kiislamu, leo ndio siku ya mwisho na tunaye shekhe hapa atakayefanza dua kubwa sana. Dua hiyo kwa ajili ya Waislamu wote Tanzania na nje ya Tanzania, Uingereza, Marekani, Omani, Saudia na Waislamu wa Dar es Salaam na mikoani na Waislamu wa Manzese hapa. Kwa kila mmoja aweke nia yake, kwa sababu dua ni maombi na Mungu amesema niombeni nitakupeni. Kwa kila mmoja na shida zake hapa na dhiki zake, aweke nia, mwambie Mungu, mimi njaa nilionayo, kwa dua hiyo Mungu niondoshe njaa. Mungu, mimi sina mke, kwa dua hiyo nipe mke mwema. Sio wewe mke hovyo, wewe upate mke mwema. Kocha asiyekuwa na mume amwambie Mungu, kwa dua hii Mungu nipe mume mwema. Kwa dua hii nipe mtoto mwema. Usije ukapoa mtoto na mwita Abdalla anakuta wewe dingi nini, dingi mikosi kweli huyu. Mtoto namna ya fai, anavalia suruali kwenye makalio nyuma kama kapomekwa na haja kubwa. Mungu asitupe kizazi hicho. Kwa hiyo nafikiri tayari majibu yametoka. Tunalosubiri ni swali kutoka kwa Wakristo. Tunauliza sisi kuwauliza Wakristo, na swali hilo likiulizwa kwa dakika 3 litajibiwa kwa dakika 5. Na Waswahili wanasema maswali yanaepusha uongo. Kwa hiyo mimi siwezi kutuhumu wale waongo au sisi waongo. Kumwita mtu muongo ni kumvunjia heshima. Unaweza ukasema wewe si mkweli. Kwa hiyo watu wote wanaosikiliza pembeni ndio majaji. Kila mmoja atatoka na majibu mfukoni. Haya, Ustazi Kiroboto anakuja kuuliza swali. Bwana usipeleke swali mzigo, wale bado kidogo usiwaumize sana. Peleka swali lenye wastani tu inshallah, sababu mimi nakujua wewe. Swali yako huwa ni hatari sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi alkarim sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, nimesimama kwa ajili ya kuuliza swali kwa dakika fupi sana, lakini swali langu nitalitolea maelezo kidogo. Wakristo wanaenda kwenye nyumba za ibada zinaitwa kanisa, na hii ni kila Jumapili kama leo, lakini kama ndugu yangu Juma Myahudi yeye anaenda jana ambayo ni Jumamosi. Lakini ninavyofahamu mimi kwa uelewa wangu, neno kanisa lina tafsiri nyingi. Kuna maana ya kanisa kama mwili, yani ule mwili ni kanisa kwa maelezo tunayopata kwa wataalamu. Lakini pili, kuna kanisa kwa maana ya mkusanyiko, yani kama hivi tulivyokusanyika kielimu, maana yake inahesabika kuwa ni kanisa. Hiyo yote mimi sina wasiwasi wowote. Lakini pia kuna maana ya kanisa kwa maana ya jengo, ambalo sasa jengo hili ndio Wakristo Jumapili wanakwenda kanisani. Lakini kwa wale ambao sio madhehebu yale, kwa maana ya Wasabato wanakwenda kanisani kwenye jengo kwa maana siku ya Jumamosi. Sasa swali langu liko mahala pamoja tu, na anayekuja kujibu awe ni mtu mwenye ueledi wa kielimu. Ni swali ambalo halihitaji mbango wala malumbano, lakini anayejibu kama hana elimu ni bora asije, aje mwenye elimu. Swali langu mwenyekiti halina A, halina B, ni A peke yake. Aya gani kwa mujibu wa Biblia Yesu aliwahi kuingia kanisani kwa maana ya jengo? Aya gani kwenye Biblia Yesu aliwahi kuingia kanisani kwa maana ya jengo? Huko kwenye kanisa kwa maana ya mkusanyiko mimi siko. Kwenye kanisa kwa maana ya mwili mimi siko. Swali langu, aya gani kwa mujibu wa Biblia Yesu ameingia kanisani kwa maana ya lile jengo ambalo wanakwenda Jumapili?
Subhanallah.
Assalamu alaikum.
Swali ni mtume wa Islam. Takbir. Nilisema mimi namjua Kiroboto. Mimi namjua mtoto hatari huyu, namjua. Namjua. Nairobi aliwahi kufanya mchungaji alikimbia mkutano pale California, Isli, alikimbia akasema leo nimeahirisha, sikujiandaa na Roho Mtakatifu leo amekimbia. Sasa Kwa sababu swali limeulizwa na mwalimu, ameliuliza kitaalamu kwa utaratibu, na mwalimu huwa hana jazba, yeye taratibu. Wapi Yesu aliingia kanisani kama jengo? Kijana, mwalimu, peleka hii wireless kule, kwa sababu dunia yote inatuona tuko Manzese, dunia yote inatuona kupitia kidude kile. Sasa naomba ujibu kama msomi, na ukienda vibaya umeuangusha Ukristo leo.
Muda wote hawajakupa maiki, wanakupa sasa hivi. Naye mwambie.